Ikiwa maandalizi ya fainali za Miss Kanda ya Ziwa yanaendelea, meneja mauzo wa kampuni ya vinywaji ya Serengeti Kanda ya Ziwa Patrick Saka ameshukuru Epic TV Tanzania kwa kuwa nao bega kwa bega katika kipindi chote cha mashindano haya.
Nawashukuru Epic TV kwa kushirikiana na sisi, kwa kuwa na sisi bega kwa bega toka tulipoanza kwenye mazoezi, pia walipokuja hapa na support mbalimbali ambazo Epic TV wanatupa in term of coverage, manake mambo kama haya pia bila kuyatangaza hatuwezi kufanikiwa. So nawashukuru sana na naahidi kushirikiana nao katika event mbalimbali ambazo zinaendelea za Serengeti Breweries, na pia naahidi kuwa nao pamoja katika siku ya grand finale ambayo itafanyika hapa Mwanza mjini.
Kwa upande wao washindi wa nafasi tatu za juu za Miss Kagera ambayo pia ilidhaminiwa na kampuni ya Serengeti kupitia bia ya Pilsner wameshukuru kampuni hiyo kwa kueleza namna zawadi walizoshinda zimeweza kusaidia katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Zura Abdul Kizuna Ngoma, ni mshindi wa Miss Pilsner Kagera 2021. Zawadi ya gari imekuwa kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu ni ndoto ya watu wengi kuwa na gari, lakini sio gari tu kwamba ndio imenipa faida, hapana. Title ya kuwa Pilsner Miss Kagera 2021 ndio inanifanya nionekane kioo cha jamii. Zawadi itabaki kuwa zawadi, lakini ile jina la kuwa Miss Kagera kupitia udhamini wa Pilsner imenipa heshima kubwa katika jamii yangu. Nimetokea Biharamulo, sehemu ambayo hawakuwa wanaamini urembo. Imenifanya sasa naheshimika, nikienda sehemu, huyo ni Miss Biharamulo Pilsner, huyo ni Miss Kagera. Kwa ile heshima sasa naweza kufanya vitu vingi sana.
Naitwa Regina Kokuramara Ezekiel, nina umri wa miaka 21, ni mshiriki wa Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2021 nikiwakilisha mkoa wa Kagera. Zawadi ya milioni 2 imenisaidia sana, na sio zawadi tu, kwa sababu ili jina la kuwa Miss Pilsner 2021 yani imenifanya kwamba niwe na jina hata sehemu ninapoenda naheshimika, na inanisaidia katika kutimiza ndoto zangu nyingi, na nina mradi kazi wangu ambao ni umuhimu wa watu walemavu na wenye albino kushiriki katika sensa. Kwa hiyo natumai kupitia jina langu la kuwa Miss Kagera mwaka 2021 itanisaidia kutimiza ndoto zangu na kutimiza mradi wangu.
Kwa jina langu naitwa Nazimize Ana Mdoro, ni mshiriki mimi nilikuwa mshiriki wa Miss Kagera, Pilsner Miss Kagera, na nilikuwa mshindi namba 3. And kikubwa zaidi what I'm proud of ni kwamba Pilsner Miss Kagera ndio ilionifanya mimi mpaka nifikie hizi finali right now. Niko hapa kwa ajili ya Pilsner, so luckily enough nawashukuru sana. And biggest thing also waliniselect pia kama ambassador wa Pilsner. So ni kwanza ni opportunity kubwa kwenye maisha yangu, na not only myself but also other young girls, because kuna wasichana wengi sana walitoka na opportunities za kazi. Mimi pia nilipewa offer ya kazi actually.
Aidha, meneja Patrick ameongeza kuwa urembo sio uhuni bali ni ajira, na warembo hao wanayo nafasi kubwa kutumika kutangaza utalii wa nchi na kuwa mabalozi wazuri katika biashara na kampuni nyingi nchini.
Urembo ni ajira, urembo ni heshima, na vile vile tunaona kabisa kwamba kuna opportunity ya warembo hawa. Leo tumeona baadhi ya maswali ambayo wakiweza kuuliza wanakuwa wanaweza kuwa mabalozi wazuri wa bidhaa zetu kule wanapoweza kwenda. Na vile vile katika mashindano haya kule wanapoelekea ni kwamba baada ya ushindi katika mashindano haya wanaweza kuwa mabalozi au wanaweza kuwa wa representative wa makampuni mbalimbali ambayo yanafanya biashara mbalimbali na wakaweza kutangaza biashara zao. Kwa hiyo urembo ni opportunities, na kwa upande wa serikali vile vile warembo hawa wanachukua vivutio mbalimbali, wanachukua economics activities mbalimbali za kila sehemu, na wanakuwa na project zao ambazo wanazielezea kutokana na zile sehemu ambazo walizokuwa wametoka. Kuna wengine wametoka sehemu ambayo ina madini, wengine wametoka sehemu ambazo kuna mbuga za wanyama. Kwa hiyo inakuwa ni fursa vile vile kwa serikali kwa kutumia warembo hawa kuweza kutangaza fursa ambazo zipo sehemu mbalimbali katika wilaya au katika mikoa ambayo yametoka.
Kutoka Serengeti Breweries jijini Mwanza, Mohamed Yusuf, Epic TV, si kawaida.